Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: Je, Januari ni mwezi dume? Unajua Fadila, kuna kitu ambayo inanichanganyisha sana.
Unavyosema mwezi dume unamaanisha nini kabla ya kuchanganisha kwanza?
Ndio mimi nashindwa kushangaa pale pahala kwamba watu wanakuwa wanafanisha yani wanafanisha ndio wanafanisha vitu mbaya na vitu ngumu, wanafanisha na wanaume.
Wanafananisha mwezi wa Januari.
Kwa nini wanaweka hiyo? Hapa naona inawekwa eti Januari ni mwezi dume, kwa maana kwamba eti ukiuliza wanasema ni ngumu.
Kwa maana hiyo wanaume ni watu wagumu.
Labda ni ni ngumu, wagumu.
Ndio tafsiri, si ndio? Sio wagumu kwa maana yani sijui, hebu endelea kwanza, tutaka
Strong.
Ni kweli kwa ugumu ni ugumu kwa sababu ndio wa kwanza kuumbwa kwa udongo.
kuuliza Masai.
Hiyo kusema
Tofauti na mwanamke ambaye ni mbavu wa pili. Kwa hiyo kuna tofauti hapo ya ugumu na
Kwa hiyo ni watu ambao wanahimili shida shida nyingi.
labda maana yake Masai ndio hiyo.
Kwa hiyo maanake ndo Januari ni mwezi ambao pia unahimili, una shida shida nyingi, ndio maana yake.
Ndio nataka niseme, niulize ni matukio, ni kitu gani, mambo gani mazito ama matukio gani mazito ambayo yanatokea Januari?
Haya Masai, uliza ulichotaka.
Wewe umesikia?
Kulipia pango za nyumba, kulipia watoto ada ya shule. Kuna watu wengine wapo kwenye masuala labda ya kulipia ofisi zao, walikuwa wamepanga ofisi, sasa inahitajika kipindi kile wengine walipia, wanalipia kodi za mwaka miezi 6. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaweka kipindi kigumu. Kutegemea na mwezi wa 12 kulikuwa na sikukuu nyingi.
Alafu kipindi hicho ni kipindi cha likizo kwa watu wengi. Kuna watu wafanyakazi wengi wanakuwa likizo, wanafunzi pia wanakuwa wako likizo. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa na familia yako labda mko wanne, lakini mtoto wa shangazi akaja, mtoto wa binamu akaja, mtoto wa nani sijui akaja, huwezi kumfukuza. Wakati wa kuondoka atataka nauli. Lazima utampa na hela kidogo nini. Kwa hiyo unakuta bajeti yako inaingiliwa kiasi fulani. Unaona? Kwa hiyo lazima tu mambo yatapita tu yametokea.
Sasa hii Januari ni kweli inawanyorosha watu,
Yeah, kweli.
Yaani kweli
Yeah, kweli.
inawanyorosha
Kwa kifupi naweza kusema hivyo.
Yeah, inatumiza kichwa, yeah,
Inasumbua.
inasumbua.
Sababu
Kweli inasumbua.
inasumbua sana.
simuona hapa kuna sikukuu, kuna wageni, kuna watoto kwenda shule.
Ne.
Mimi mwenyewe watoto hawa wawili.
Kuna uniform.
Kuna kodi ya nyuma,
Sasa ni kupiga hesabu
Na wengine
kodi ya nyumba.
watoto wawili hawa.
wanatakiwa walipiwe ada vile sio tu kupewa nauli.
Wewe acha, karibuni 30,000 ilisha.
Walipia na ada waende nayo.
Wawili tu.
Sasa wote tumesema ni mwezi ambao unasumbua.
nanyorosa watu
Ehe, Masai wenzetu tunafanyaje sasa?
pesa
Tunaukabili vipi? Tuna survive vipi? Niseme labda lugha kama hii.
Tunaishi kwa jinsi ambavyo
Mazoea.
Zoea.
tulivyozoea, kwa sababu mwezi wa kwanza sio mgumu, hata mwezi wa pili ni mgumu.
Mazoea.
Utakuja kukaa sawa ni mwezi wa tatu, kwa sababu mwezi wa kwanza kwa sisi ambao tunaofanya tulioajiriwa, unaona mshahara ndio kama ndugu yangu alivyosema, mshahara ni kidogo. Jaribu kupata picha, mimi nakaa nyumba ya kupanga. Mwezi wa kwanza hiyo kuna kodi. Mwezi wa kwanza nina gari, natakiwa nilipe TRA. Unaona, mwezi wa kwanza nina ada ya watoto shule kusoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukasema kwamba mwezi wa kwanza ni tutakuja kuinani, tutakuja kukwepa au kuyani.
Sasa hapo kakaangu, ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja. Hebu hapo tuwe wa kweli. Ni kwamba kweli ni kwamba sheria ya TRA kwamba vitu vyote vilipe mwezi wa kwanza.
tuambizane
Hapana.
Sheria ya kulipa mapango, watu wote wamepanga mwezi wa kwanza. Kwa nini yani?
bwana, ingia mwezi
Ni kwa sababu labda kuna vitu ambavyo mfano ukijaribu kuangalia road license asilimia kubwa nyingi zinaisha mwezi wa 12 tarehe kadhaa, lakini unaelewa situation ya penalty. Unapochelewa kulipa kwa wakati, ndio maana watu wengi wanalazimika mwezi wa kwanza wanasema ni mgumu, kutokana na kwamba pesa waliotegemea kuipata au wanategemea kuipata hawawezi kuipata, na ndio maana unakuta mtu anapeleka mpaka mwezi wa pili, yuko tayari apigwe penalty, lakini mwezi wa pili aiweke sawa. Kwa hiyo mwezi wa kwanza unaweza ikampiga kwa mswaki, akaona kabisa kwamba hapa kweli nimetaitiwa mtoto bora aende shule tu kwa namna
Yani
mi
yote ile.
mimi ambavyo Masai najua ni kwamba kulipia road license inategemea ulinunua gari yako lini na ndio siku ambayo unaopenda.
bado kuna
Sifikiri kwamba watu wengi walinunua magari mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza kwamba ndio mwezi ambao walipi. Kila mtu ananunua kwa wakati wake. Na kupanga majumba hivyo hivyo.
na shule mtoto
Kwenye shule sawa, kwa sababu hiyo ipo, yani kwamba mwezi wa kwanza ndio watu wanaingia. Lakini kwa nini watu wanaingiza mapango? Kwa nini watu wanaingiza na kulipa vitu vingine? Yani hapo mimi ndo nashangaa,
hiyo hiyo ni
Mimi naona asilimia nyingi.
au tumeamua tu kuonea huu mwezi wa kwanza.
Mwezi hatuonei.
Ah, mwezi wa kwanza mgumu bwana.
Umesikia Masai?
Mwezi mgumu sana.
Mwezi hatuonei. Unajua kikubwa sana kinachochangia ni ugumu tu wa maisha na kipato. Na hasa kwa sisi tulio wengi.
Sasa ugumu na kipato tu ndio mwezi wa kwanza.
Unajua pakoje? Mwezi mgumu sio wa kwanza, ila watu wanatafsiri wa kwanza, lakini kipato cha walio wengi. Maana sisi wengine tusiokuwa hata na basikeli, Bado miezi yote migumu kuliko ni wa kwanza.
Insurance unalipa wapi?
Maana yake mimi insurance yenyewe sina hata ya maisha.
Ya basikeli. Oh.
Hata basikeli yenyewe sina, sasa insurance itapata wapi?
Sema sasa unajua
Sasa lakini mambo kwako pia ni ngumu.
Mambo magumu miezi yote sio wa kwanza tu. Mimi nakataa.
ulikuwa
Kwa
Ni hivi.
unasema
sababu mimi sikukuu yangu kwa mfano sio ya hiyo ya Krismasi. Iko kwenye Idi. Idi inabadilika badilika kwa sababu tunaenda kuandama kwa mwezi.
Sasa
Sinakuwa tight vile vile. Tena Idi ziko mbili, kuna Idi kubwa, kuna Idi ndogo natakiwa nichinje.
ile kaidi kama mtoto mtoto.
Na mbuzi sina.
Na bado mwaka mpya.
Lakini kuna maulidi.
Ukienda kwa Masai mbuzi uchukui. Na mtoto nataka ivae.
Lazima utoe.
Hata ile masiwa ya kula mama hiyo hakuna.
Sasa lakini mwaka hiyo wewe nafikiri ya hiyo Januari ya mwaka ijao unafikiri utafanyeje wewe ili isikuwe hivi?
Yaani hiyo inakuwa hivyo hivyo. Huu mwezi unakuwa hivyo na ukikosea mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne masika inakusumbua njaa.
Wakati unasalimisha hivyo hivyo. Tukisema hapa maneno haikwishi. Bado tunakuwa na kefushuri kakipande kama maneno.
Lakini na kwa wengine hivyo hivyo au inakuwaje?
Haikwishi hapa, haikwishi hapa ndani. Ngoja tuende kule kwenye mtaa tukatazame na kule inakuaje. Kuna misemo ingine ambayo hata ikisemwa hata haihitaji kuumiza damu, umalize nguvu kusikilia. Kama hii msemo anasema kwamba sinyorosee mwenzako kidole, kidole ingine wote inakumulimika wewe, inakuonesea wewe. Na si ndo hata kusanga mwaka makati inaanza inaenda hivi kama inapanda mlima, ikaenda ikafika juu ikatoromoka chini. Toho. Mwezi ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10. Watu wakaanza kunyorosea wanyama vidole. Mbuzi ile shilingi ngapi nipa, ng'ombe ile shilingi ngapi nipa, hiyo kuku shilingi ngapi nipa, hiyo kondoo pale ile pale shilingi ngapi. Mwezi ya 12 wakachinja ile wanyama. Ikawa ni msiba kwa wanyama. Watu wakachinja ng'ombe, wakachinja na mbuzi, ikakula nyama. Baada mwezi ya kwanza sasa hii Januari inafika. Tuna ndo utajua sasa Tanzania iko na wanariadha ngapi. Twanga simu mtu anamdai, unamdai hela yako uone. Halo, tasikia mwenyewe tu. Halo. Ya nyumbani wasima anasema mzuri. Mke na watoto haijambo, haijambo. Sema sasa deni yako. Shilingi ngapi ile hela yangu iko? Utasikia sikupati, sikupati. Unipati kwani nilikuwa unanitafuta ama mimi ndio nikutafuta? Watu inakimbia. Kwa nini usiende kukimbia riadha ya dunia ukaleta hapa kikombe Tanzania hapa tukajua wewe unakimbia kombe ya dunia nje ukaleta hapa? Kanda wewe unafikiri sisi sio ukumbafu kama wewe? Hata sisi ni wajinga zaidi ya wewe. Tunajua kama unakwepa hiyo madeni. Hiyo ndio maneno vile ambayo iko kule mtaani. Sasa bado tuko tunakuja hapa tena tuendelee na hapa sasa.
Ambalo nilichokiona hapa ni kwamba tupo tunamaliza mwezi wa kwanza, inaingia wa pili.
Umeshaisha huko.
Tunaingia wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mimi ningeona ni kwamba Watanzania tunatakiwa tukae kwa malengo.
Yeah.
Umeona, tujiandae kwamba tuna mwaka 2018. Na kwa hiyo na maana nilichokifanya mwezi wa 2016 wa kwanza ilikuwa katika situation ya hali ngumu ya hela nilikosa, niliwashinda tu kusomesha shule kwa wakati. Kwa sasa hivi natakiwa nijipange mwaka huu vizuri, kama niweke akiba niweke akiba vizuri. Ina maana kwamba ikishafika mpaka mwezi wa 9, wa 10, 11, 12 na hakika huko vizuri, mwezi wa kwanza hutakusumbua.
Sema sasa watu si ndio wameshasema tunaishi kwa
Ndio.
Sasa ndio hilo sala
mazoea.
Yeah,
iliyopo hilo.
Kwa hiyo
tunaishi kwa mazoea,
Mbona mnalalamika hiyo?
eti labda dada kule nyuma, wewe mwezi wa kwanza vipi hakuja kusumbua?
kula ni lazima.
Maana wewe nimekuona umekaa kimya.
Mimi kwa kazi zangu mwezi unaonisumbua Ramadhani tu, kwa sababu bendi zote zimetulia na show hazipigwi. Lakini mimi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu kwangu wote oya oya. Kwa sababu kila siku kipato kinaingia kutokana na kazi yangu.
Yani wewe
Ila mwezi wa Ramadhani mimi kwangu ndo mgumu.
Tunatoromosa abiria alafu mada yetu inaendelea kama kawaida, usitoke hapo. Baada ya kutoromosa abiria, napenda ni turudi tena pale
mimi nilikuwa nimerudi na nilikuwa nimeanza kwa vijana. Unakuta mtu hana majukumu ya watoto, yaani kwamba mwezi wa 12 hakuna mtu ambaye amemtembelea, labda wale wageni wa ghafla kama kaka alivyosema. Lakini jamani, vijana na wenyewe wanaongoza. Kila utakayemgusa Januari.
Januari.
Kila utakayemgusa Januari. Labda nyie Januari kwenu ni vipi yani?
Inategemea na kijana, kila kijana, sio kila kijana yuko hivyo. Kuna vijana wengine wana shughuli zao ndo kama hivyo unavyosema, hawana nini, hawana familia, hawana majukumu, na kuna vijana wengine wanakaa kwa wazazi wao, ila tu wanatafuta visingizio. Ila vijana wachache wengi ndo wanakaa kwenye familia zao, wachache ndo wanalalamika ambao wana majukumu, sababu ukianza kuangalia vijana wengi wenye majukumu, ukianza kuhesabu hata age zao ni wachache sana, ila watu wazima wengi wana majukumu, ila wao visingizio. Vijana wengi unakuta tu wana mambo yao labda na matumizi yao tu mengine, lakini wasiwe na visingizio hivyo.
Unajua vijana kwa nini wanasema Januari ngumu?
Wanatumia hiyo kama lifti, njia ya kupita hapo, kwa sababu watu wanasema Januari na wenyewe wanasema sasa ni kama mtu ambaye anakaa nyumba ambayo haina umeme.
Umo umo.
Akasi, kama inasikia watu wanasema umeme inasumbua sana siku tena, na anasema umeme inasumbua sana na wewe sasa umeme inakusumbuaje wakati uko pale?
Na yeye analiu. Wakati wewe hata nyumbani kwako hamna umeme.
Lakini wanasema wanaishi kwa mazoea. Sijakataa hiyo, nikubali, lakini kitu moja tu, kama unaishi kwa mazoea, kwa nini sasa useme unateseka, ulalamike Januari?
Usiuzoee Januari ukasema ndio ulivyo tukaachana nao.
Yes. Basi ndio maana mimi wakati mwingine nasema sitaki, natupa sida chini, sitaki kusikilia kuhusu maisha. Pesa kasi. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao Januari inawachapa siku, Januari inawanorosa.
Na tuambie vitu gani ambavyo yeye kwake vimesababisha mpaka Januari ikawa
Ikakunyorosa. Na useme kama mwakani tena utakia na adabu ama utasema utachezea tena. Andika kwenye ukurasa wetu wa Facebook, enda Instagram, andika Minibuzz TZ, utatuona pale, uweke hiyo maneno ambayo unasikia iko hapa, tupa hapo. Kwa sasa hivi nikuambie tu Fadila, malizana nao alafu nijulishe tena, nibakisha kipande ambaye nitatupa baadaye.
Mimi nawapeleka kwenye uwanja wa Passport. Twende tukaangalie Passport.
Hali gani mwana Minibuzz, na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inahoji, je, unafahamu faida ya kuwa na bima ya gari? Nikupeleke mtaani tupate maoni ya wananchi.
Bila bima utasumbuliwa sana kwa sababu utakuwa hujakamilika.
Mimi sioni umuhimu kuwa na bima.
Bima inasaidia ukiwa barabarani katika vyombo vya moto, lakini kwa upande mwingine ni wasumbufu sana, ambapo huoni hata umaana wa kukata bima.
Kwa zamani tulikuwa tunakata kwamba inaweza ikakusaidia ukiwa labda imepotea au umeibiwa, wanaweza ukafuatilia bima akakupa hela, lakini kwa sasa hivi sio kama zamani.
Nimeweka kwa usumbufu wa barabarani tu basi.
Ingekuwa mna usumbufu wa barabarani, ningekata bima kwa sababu kimgonga mtu lazima kwanza unaulizwa, wanaangalia bima.
Haya, baada ya kufahamu nini ambacho tunajadili kesho.
Nasema tena, enda kwenye YouTube andika Minibuzz Tanzania, utazame kipindi. Kama ulishindwa kutazama kwenye television kwa sababu ilikuwa busy ama ulikuwa ni tai na ulikuwa hauna kuna muda, utazame hapo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.